إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya 23 mwezi wa 12 mwaka 1443 Hijria, sawa na tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 Miladia. Khutba ikiwa chini ya kivuli cha mada ina thamani damu ya mja Muislamu. Ningependa tuwe watulivu sana kusikiliza hii mada ya khutba yetu ya leo. Kwa nini tumeihusisha kwa unwani hii? Ina thamani damu ya mja Muislamu. Hapa tumesema ina thamani damu kwa mja Muislamu, si kwa kuwa hili ninalokusudia kulizungumza leo litakuwa la muhusu Muislamu peke yake, thamani ya damu yake, wengine wakawa wametoka kwenye maudhui. La, nikikusudia thamani ya damu ya mja Muislamu ni kwa uhususia wake Muislamu khas, damu yake thamani yake, wala haitogonga damu tu, nafsi yake yeye mwenyewe pia, bila ya damu kumwagwa, pia iingie nafsul basharia. Nafsul basharia, nafsi ya mwanadamu, ya kiumbe anaitwa mwanadamu, awe Muislamu ama awe si Muislamu, pia damu yake ama nafsi yake, kwa picha ya Qur'ani vile jinsi ilivyoturikodia. Lakini tukisema thamani ya damu ya Muislamu ni kwa kuwa damu ya Muislamu kiwango chake ni kikubwa sana cha dhambi ikimwagwa, au nafsi yake huwa kiwango cha dhambi ni kikubwa sana kwa mwenye kuua. Kuwa makini sana. Kwa nini khutba kwa unwani hii? Kwa sababu kifo cha kwanza, tukiangalia khalfia ya tarehe ya ulimwengu, khalfia ya tarehe ya ulimwengu, tutaona kwamba kifo cha kwanza kilitokamana na dhuluma. Kifo cha kwanza kwa tarehe ya ulimwengu Imetokamana na dhulma. Sasa kwa kuwa kifo cha kwanza katika tarehe ya ulimwengu kuanza kilitokamana na dhulma, ndio ukaona kwamba kuwa dhulma yaja kwa kasi katika safari ya maisha yetu. Kudhulumu ni kwingi, vifo ni vingi, damu ni nyingi inavyomwagwa. Tukipeleka pia kumbukumbu za tarehe nyuma huko ya tarehe ya ulimwengu, tunaona na hilo la kifo cha kwanza kuwa ndicho kilichotokea kwa dhuluma, utakuta sababu yake ni hasadan, dhighnan, hiqdan, qalaqan nafsi. Hizi ndizo zilipelekea kitokee kifo, na kikawa si kifo cha haki, ni kifo cha batili, si kifo cha sawa, ni kifo cha makosa. Lilichangulia hilo. Kisha tukipeleka huko huko utakuta huyu aliyeuliwa kidhulma kitarehe, utakuta si jambo lingine, ni mtu kufaulu mwingine akafeli, ni mtu kupata mwingine akakosa, ni mtu huyu ndivyo alivyomwandikia Mungu awe alivyo, ndivyo alivyo kwa mipango ya kadhaa na kadari ya Mungu. Lakini kwa mlimwengu ikawa sivyo, ni makosa huyu kuwa hivi. Akashindwa kujua mwanadamu huyu amekuwa alivyo, alivyomfanya ni nani, nami nilivyo nilipo ni nani aliyenifanya. Hakupeleka hisabu zake kwa kuwa kuna Mungu akadirio mambo, ankunduae mtu, amfinyae mtu, amfurahishae mtu, amuhuzunishe mtu, ampae mtu raha, ampae mtu dhiki. Zote hizi alishindwa huyu mwanadamu kujua ni katika takdiri na mipango na ramani ya Mungu. Akaona uamuzi afanyeje? Uamuzi, kwa nini uko na sawa, mimi sikuipata hii sawa alionao, hata nimuondoshe duniani, iwe yeye ameikosa ile sawa kama ambavyo mimi sikuipata ile sawa. Sasa hii khutba inatupa miangaza hiyo. Sasa pale tutakapofika ndipo tutakapokoma bila kupitisha wakati insha Allah taala. Lakini shika kifo cha kwanza kwa tarehe ya ulimwengu kulitokamana na udhalimu, dhulma. Kifo cha kwanza kwenye ulimwengu ilitokamana na mtu kukubaliwa kwa ridhaa ya Mungu, mwanadamu mwingine asikubali ridhaa ya Mungu. Kwa nini Mungu amfanye huyu hivi, na kwa nini Mungu ampe huyu hiki, na kwa nini sote tulikurubisha lakini ilokubaliwa ya huyu? Mwanadamu akapiga hesabu hiyo, akakeuka mpaka. Dhulma ikaendelea mpaka leo na zinaendelea kuendelea hizo dhulma. Waislamu watukufu, Uislamu umeweka tashdidi sana katika kuhifadhi, angalia, kuhifadhi nafsul basharia, nafsi ya mwanadamu, umeona, na kuiheshimu na kuitukuza nafsi ya mwanadamu. Kwa hivyo yoyote, wajaat tashri'atu fi dhalika, sharia nyingi zikaja kwa hilo, zikawa zenye kuenea zikimkusanya kila mtu. Na hili halikuwa kwa miono ya wanazuoni wetu, isipokuwa tu ni kuwa mwanadamu amekirimiwa sana na Mwenyezi Mungu, amepewa heshima kubwa sana na mwanadamu. Mwenyezi Mungu akamfadhili juu ya viumbe vingi sana, kwa mujibu wa 70 Suratul Isra, Walakad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukampa vipando vya bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukawaruzuku wao kutokamana na vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhili mwanadamu juu ya wengi kuwa fadhili, si juu ya vyote. Viko bora kushinda mwanadamu, lakini mwanadamu ni bora kuliko vingi sana. Hili tu kwa kioo hiki cha hii Qur'an, mwanadamu atakaheshimiwe sana, damu yake, mali yake, heshima yake, hata kama hii imemuhusu Muislamu sana, lakini kuhifadhiwa kwa damu kwa nafsul basharia. Tayib, kwa picha gani nyingine? Kwa picha ya Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani imeeleza nafsi. Sikia vizuri sana, imeeleza nafsi. Angalia 32 Suratul Maida, kwenye hili hili tokeo la dhuluma kwa mwanzo wa ulimwengu, kwa wanadamu wa kwanza. Angalia kilipotokea kifo cha kudhulumu, Qur'ani ilichorekodia nini? Mwenyezi Mungu aliposema alivyosema katika hii aya, nataka hiki kifungu kilichoanza min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kwa sababu hiyo tu. Sababu gani? Sababu lile tokeo la dhulma. Aya kwanza inaanza innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au ikaenda mpaka mwisho. Safi. Sasa angalia hii aya sema min ajli dhalika, kwa sababu hiyo, katabna ala bani Israila, tuliandika kwa wana wa Israeli, kwa maana tuliwafaradhishia, ikawa sharia. Sharia gani? Annahu, yakuwa man qatala nafsan bighairi nafsin. Hapo Qur'ani imesema nafsi, yoyote mwenye kuiua nafsi bila ya nafsi kuua, au fasadin fil ardi, ama mtu kuleta ufisadi tu katika ardhi, isma, dhambi zake, fakaannama qatala nnasa jami'an, dhambi zake mtu huyu ni kama aliyeua yani watu wote. Nafsi moja bila haki ukiua, dhambi zake ni kama kuua watu wote. Na watu fikra hapo hakuna, watu huona kuua ndio dini. Isma, waman ahyaha, na mwenye kuihuisha nafsi, ukawa wewe sababu nafsi iokoke isife ama isiuliwe, fakaannama ahya nnasa jamian, mtu huu kama alohuisha dunia nzima kwa kuhuisha watu wote. Ina maana ni jarima, jarimatun kabiratun la mtu kuua, na ni ajrun kabirun au ajrun adhimun kwa mtu mwenye kusababisha usalama wa mtu asife. Haya yako hata katika vitabu vilivyopita, katika vitabu vilivyoshuka mbinguni, sharia imekuja kuunga mkono haya, na leo sharia hii iko kwetu sisi wenye kitabu hiki. Ya salam, tuone Al-Hasan wal-Qatada asema fi hadhihi al-aya, katika aya hii, hadha ta'dhimun, hili ni kuadhimisha, kufanya hili jambo kubwa sana, litaati alqatli, kwa mtu mwenye kuingilia hili jambo la kuua. Qatada naye akasema adhuma wallahi wizruha, dhambi zake wallahi zimekuwa kubwa sana. Wa adhuma wallahi ajruha, na ujira wake wallahi umekuwa mkubwa sana.
Qatada hapa amenasa wapi kwenye kauli hii? Amenasa min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa. Kanasa hapa. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, sikiliza anavyosema, man amana rajulan ala damihi, yoyote mwenye kumpa amani mtu juu ya damu yake. Wenye kututafsiria hii hadithi walisema mwenye kumpa amani mtu kwa damu yake ni kwa kuwa umemuahidi mtu aweko chini ya dhamana yako kwamba hatadhurika kwa kifo wala hatadhurika kwa kumwaga damu yake. Mara alotokuwa dhamana kisha akavunja ahadi, faqatalahu, akamuua. Na kwenye kumuua, ndugu yangu katika imani, si kumuua yeye tu kwa maana mamoja, iwe yeye ama yeye sababu ya mpango, ama yeye alishuhudia kikao cha mazungumzo ya kuuliwa fulani, ama alitoa ramani ya mwenye kuuliwa hutoka saa kadhaa akarudi saa kadhaa, uswali msikiti kadhaa akaswali msikiti kadhaa, mpaka maskini apangiwae kitimbi hiko hajui, akishtuka ameuliwa. Sasa huyu alitukua dhamana ya kumpa hifdhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man amana rajulan ala damihi faqatalahu, akamua, fa ana bari'un min alqatl, mimi niko mbali, nimejitakasa. Kikwetu sema simo, mimi simo, mimi niko mbali na muuaji. Ya salam! Msikilizeni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, muadilifu wa maneno na muadilifu wa matendo. Alimaliza hadithi kwa neno gani? Wa in kana almaqtulu kafira, hata mwenye kuuliwa akiwa kafiri. Sahih Ibn Hibban, hadithi namba 682, juzu ya 25. Hapa tutakapo sisi nyote Waislamu, tazameni uadilifu wa Uislamu, tazameni tabia njema za Kiislamu. Hapa ningependa nitoke hivi ili mambo yazidi kuwa wazi. Hata kama mwenye kuuliwa ni kafiri, imemalizikia hivyo, na makafiri wako sampuli sampuli, wako makafiri stahiki hilo nkina nani na wapi wasiostahiki hilo. Sisi tumnase Mtume kwa alivyotufunza, tubaki katika ramani maridadi, tusiingie katika madhambi makubwa kwenye kosa hili. Waislamu watukufu, kuna siku huitwa siku ya Kiyama, kuna siku huitwa siku ya Kiyama. Hii siku ya Kiyama yafaa kuitwa na ndivyo iitwao Yaumul Jaza. Na ukiangalia kitabu chenye volume 2 kinachoitwa Hayatul Akhira, maisha ya akhira, utakuta siku ya Kiyama ina majina mengi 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 sana. Kumbe hikma ya jambo kupata majina mengi huwa ni ukubwa wa jambo lenyewe, na Kiyama jambo lake ni kubwa sana. Ndipo ukaona mara huitwa yaumul qiyama, yaumul jaza, yaumul hisab, yaumul azifa, yaumut talaq, yaumut taghabun, yaumu yaumu yaum. Volume 2 zimetungwa kuzungumza maisha ya akhera. Lakini hapa tunataka kutukua kwa ufupi tu kulingamana na khutba yenyewe. Yaumul qiyamati tupate kwa jina ni siku ya malipo, yaumul jaza, siku ya malipo ya kulipwa kina nani? Kulipwa ndege, kulipwa ndovu, kulipwa simba, kulipwa wanyama wote. Yaumul jaza, siku ya malipo, malipo kulipwa kina nani?
Kwa sisi. Yaumu talaq, siku ya makutano. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa Mungu na waja wake. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa dhalimu na aliyedhulumiwa. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa aliyeua na aliyeuliwa. Fungueni vitabu vitawapa utafsiri huo, au waulizeni vyenye tafsiri zaidi ya kunishinda, mutayapata hayo hayo biidhnillahi alkarim. Ni siku ya mkutano. Sasa ni siku, ni yaumul jazail haqi, ni siku ya malipo ya ukweli, siku ya malipo ya uadilifu. Yaumu qiyamil adli, siku ya kusimama usawa na uadilifu. Wantifau dhulmi walhadhmi, na kupingika kabisa, kukatalika, kuwa mbali dhuluma. Walhadhmi ni atfu tafsir, kalimatani mutaradifatani fil maana, kwa sababu kilma hiki cha alhadhm pia Qur'ani imetaja pale Mwenyezi Mungu aliposema la takhafu dhulman wala hadhma. Kama iko hivyo na kama ni makosa naomba munirekebishe, lakini imetajwa dhulman wala hadhma kwa maana zote kuwa ni maana ya kudhulumu. Kwa nini siku hii ni siku ya uadilifu? Sma, Mwenyezi Mungu asema katika 17 Suratul Anbiya, wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani nyingi. Yako maneno ya wanavyoni, mizani ya kipimo ni moja ama ni nyingi, ni mkondo mrefu sana, lakini hata tulitafsiri lilivyo mafhum, kwa sababu nusus za Qur'ani na hadithi za Mtume zimetaja mizani kwa jamii, na kipimo cha mizani kwa mujibu wa hadithi imetajwa kipimo kimoja, mizani moja. Lakini waambiwa hii wanadha'ul mawazina si mizani nyingi, limetemkwa temko hili kwa wingi kwa kuwa yatakaopimwa na hiyo mizani moja ni mengi, basi ikasema wanadha'ul mawazin. Kwa hivyo imetemkwa mizani nyingi, si mizani tu kikwetu, nyingi kikwetu, ni mambo mengi yatapimwa. Wallahi hata mwili wako pia utapimwa, unene wako, wembamba wako pia utapimwa. Na dalili ya kuwa mwili wako pia utapimwa ni ule sahaba alokuwa na mwili mwembamba, mafhumu? Ilikuwa upepo ukivuma kutaka kumrusha kuanguka. Sasa siku moja Mtume yuko, wakanteka jamaa, masahaba wengine wakacheka, mafhumu? Kwa ile jamaa kuchecheka kwa ule upepo, Mtume akawaangalia akaambia, mwancheka huu kwa wembamba wako, kwa sababu viguu vyake vilikuwa vyembamba kama maswahaba. Sasa maswahaba wakancheka, wanadamu ni tulionayo kwamba kwa alianza zamani, tancheka huu tankasirikia huu, hayo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwamcheka huu kwa wembamba wake, akiwekwa kwenye mizani ya kipimo siku ya malipo, uzito wake washinda uzito wa chochote, na kilikuwa kembamba. Kwa hivyo sasa hii almawazin tuhisabuni mengi yatakao kupimwa, tuyatakao ni hapo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitadhulumiwa chochote. Angalia, haikusema fala tudhlamu au fala yudhlamu muslimun shay'a, ikasema fala tudhlamu nafsun, nafsi ya yoyote, shay'a. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama uzito wa uovu na uzito wa wema ni mfano wa khardal, tembe ndogo kama, au mfano wa mdudu chungu, tumezoea kutafsiriwa hivyo. Ataina biha wa kafa bina hasibin. Ina maana gani? La dhulma al-yawm, leo hakuna dhuluma jamani. Kwa Kwa mujibu wa 17 Ghafir, kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo kila nafsi italipwa kulingamana na ilivyochuma. La dhulma alyawm, leo hakuna dhuluma. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Sasa nimeleta picha ya aya hizi, tusikilize Ibnu Jariri Tabari alivyofanya ufafanuzi. Kasema hivi: thumma, kisha, inna jami'akum, hakika nyote nyinyi, almu'minina walkafirina. Tarudia tena, Ibnu Jariri Tabari kitabu chake ndicho kitabu bora kizuri kwa tafsiri kwenye ulimwengu wa Uislamu na kwenye vitabu vya tafsiri. Asemaje Ibnu Jariri Tabari? Asema thumma, kisha, inna jami'akum, hakika nyinyi nyote, almu'minina walkafirina, waumini na makafiri, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu mlezi, takhtasimuna, mutagombana, mutachecha, mutajibizana maneno. Aha. Fayakhudhu minal madhlumi minkum minal madhalim, Mwenyezi Mungu atukue kutoka kwa mtu alodhulumiwa chake alichodhulumiwa kutoka kwa madhalimu. Ina maana gani? Ina maana atalipwa kafiri, atalipwa mu'min. Hakuna kitu kiitwacho kudhulumiwa mtu siku ya malipo. Utaweza kusema nimekwenda kwa mbali sana, lakini ndani ya maudhu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi: ittaqu da'watal madhlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumia. Isma, ittaqi da'watal madhlum au ittaqu da'watal madhlum, hiyo iko, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Isma, wa in kana kafira, hata kama ni kafiri. Kafiri ulichondhulumu chake, ukimpokonya kafiri gari, gari ni lake, nyumba, nyumba ni yake, ukinyakulia saa, saa ni yake. Dira itazamwe tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya inasema, ukisema lakini ni kafiri, riwaya inasema kufruhu ala nafsihi, ukafiri wake ni wake mwenyewe, na gari alilonalo si lako ulompokonya, ni la nani? Lake. Ukafiri wake muatie mwenyewe, Mungu atamhukumu, lakini chake ni chake. Waislamu watukufu, kwa mwelekeo wa khutba hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa akimuhusu Muislamu sasa, haituende kwetu sisi, asema hivi: la zawalu dunia, kuondoka kwa dunia, ahwanu inda Allah, yani hili ni jambo ambalo lepesi sana, Mungu aliona lepesi sana kuondoka kwa ulimwengu mzima, min qatli mri'in muslimin, kuliko kumuua mtu Muislamu. Kumuua mtu Muislamu sio mchezo, hata alostahiki kuuliwa kisheria ni katika babul hududi au awil jinayat, hata ikithubutu kustahiki kuuliwa kwa mtu mwenye kuua, wallahi huwa na roho nzito sana, uzito wa kuwata kumuua kwa sababu sharia ya Mungu haitaka, na uzito wa kuua kwa sababu mwanadamu, kwa sababu zoezi hili zoezi la kutotisha mtu kuntinda kuku ama kuntinda mbuzi, hili halitishi. Na kuna wengine hata ndege kisigi ukimwambia nchinje hawezi kuchinja, pia hayo yako. Itakuwa mtu au Muislamu umuue, kisha pengine usimeme umuone vile namna ambavyo roho zinatoka kama jinsi ya mbuzi inavyofanya. Hii itaka mtu mwenye kuhimili sana ukatili.
Ndipo ukaona hata kwa sharia ni jambo zito, lakini lazima tulitekeleze. Kwa isiyokuwa sharia ni hatari sana. Na kwa kuwa khutba mwanzo mwanzo nafunga khutba, imetuonyesha ya kuwa siku zote kufaulu kwa mtu nkero kwa watu, siku zote kupata kwa mtu mbalaa kwa watu. Hili ndizo husababisha sana utungu na chuki mpaka kusababisha kifo. Eleweni nyinyi ni watu wazima, sitaki niende kwa kina sana, na asoelewa aelezwe na mwenzake. Ukikosa umekoseshwa na Mungu. Kukoseshwa kwako na Mungu kwenye lolote isiwe sababu wa kuchukua dhamana ya damu za wasiokuwa na hatia, isiwe sababu wa kutukua nafsi zisizokuwa na hatia. Nyuma ule alouwa alikosa, ule alouwa hakukubaliwa, alopata mwingine na alokubaliwa mwingine, yeye akaona tukose sote, akamuua mwenzake. Fungueni Qur'ani tukufu. Kuondoka kwa dunia ni bora na ni wepesi kuliko kumuua mtu. Hadithi nyingine inasema Muislamu bado uko na nafasi katika dini yake iwapo tu hajamwaga damu ya haramu. Sasa nataka kuanzia mimi niliyosimama hapa na nyote mulohudhuria msikiti huu kwa Ijumaa ya leo, peleka kanda yako nyuma, hujasababisha kifo cha mwenzako? Kama hujaua kwa mkono wako, hujawa sababu kwenye vikao vyovyote vya dhulma hii. Ndugu zangu katika imani, mwisho tumekabiliwa na siasa, na sizungumzi siasa, siko huko, lakini kwenye kurekebisha twarekebisha. Tumekabiliwa na siasa. Lipi litakiwalo? Usichukue dhamana mbele ya mahakama ya uadilifu kwamba wewe uliua kwa sababu zozote, wewe ulimwaga damu kwa sababu yoyote, wewe ulishiriki ufisadi kwa sababu yoyote. Namba 2, vijana wetu wa Kiislamu tusiwe mabeberu wa kuwazimwa. Beberu wa kuwazimwa huwazimwa kufanya lolote, bora apate maslahi yake tu. Ameitwa beberu wa kuwazimwa hata mwenye kutukua mahari akakupa wewe, amemwata mke wake talaka tatu, hanandia tena, akaja kwako, shika ha mahari, enda kamuoe, kesho kutwa umuate nipache kurudi. Ajua mtu huyu kwamba talaka tatu hana nafasi tena ya mke. Sasa akataka kutoa mahari kumpa kibarobaro, hajaoa na kibarobaro utefuta haya, akamwambia nenda kaoe, kesho nipe nafasi. Huyu ameitwa taisul mustaar, beberu la kuwazimwa. Hayo kwa masala ya nikaha na talaka. Kwa mfumo tulionayo usipokee mapato kwa kumdhuru mwenzako, usimdhuru mwenzako kwa kipindi kichache kitakachopita. Tusitukue masulia mbele ya Ilahi ya vifo, ya umwagikaji wa damu. Hatia ni mtu umpendaye, mpende umpendaye, kuwa na nidhamu na dini yako. Dini yetu ni dini maridadi kwa sababu Waislamu watu maridadi. Dini yetu ni dini ya amani kwa sababu Waislamu ni watu wa amani. Nitarudia niliyoyasema. Sisi twaitwaje? Waislamu, sio? Tulipoitwa Waislamu, hili la Uislamu twaliitwa na mtu, twaliitwa na rais fulani katika watawala wa ulimwengu. Waislamu hawakuitwa na utawala wowote. Waislamu jina Almuslimuna waliitwa na Mungu wa Waislamu. Moja, Uislamu dini yetu, jina hili lilipewa na nani?
Hatukutoa dini sisi tukaipa dini yetu kama dini nyingine. Kuna dini chungu mzima na misikiti iko jirani ambao dini yao huitwa kwa jina la mtu ambao ni Mungu wao. Sisi dini yetu al-Islam iliitwa na Mungu wetu kama yeye alivyotuita sisi Waislamu. Kisha akatupangia na ramani ya amani juu ya amani. Kila mwezi ukiandama tukafundishwa dua, sema Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbuhu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Kila mwezi dua ya kuomba amani ya muandamo wa mwezi. Mungu ni mkubwa sana. E Mungu, udhihirishe muandamo huu kwa amani na imani na salama na Uislamu na taufiki kwa ulipendalo na uridhikalo nalo. Mola wetu na Mola wako wewe muandamo ni Mungu. Kila mwezi tuomba amani. Akatupangia na nyumba siku hiyo anaita Darussalam, nyumba ya amani. Iko penyeza ama nafasi amuislamu kutumiwa na yoyote kwa kiwango chochote kwa kuharibu mfumo wa ramani ya dini yake amani. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hifadhini damu za Waislamu, hifadhini miili ya wanadamu, ili tusitukue majukumu mbele ya Ilahul Alamin kwa kuwa tuliua kwa sababu zozote zisizokuwa na misingi ya kisharia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami'al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana marda al-muslimin. Allahumma ighfir lana waghfir mautana wa mauta jami'il muslimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilmi ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.